Hizo sio kali. Kali ndani ya uwanja mule zimetokea uwanjani mule.
Ah.
Half time. Pap! Watu wameingia vyumbani. Hapa sisemi timu gani. Kuingia vyumbani, mwalimu anaanza kuzungumza. He, ghafla top player naye anaanza kuzungumza.
Haiwezekani.
Vyumbani ah. Kwa nini ule mtu akatoka kwa sababu si performance ilikuwa chini?
Aha.
Mwalimu anazungumza vyumbani na wachezaji wake.
Ndio.
Top player naye anaanza kuzungumza vyumbani na wachezaji wenzake.
Pale pale walipokaa wote.
Pale pale mwalimu akabidi aulize, unaongea wakati mimi naongea? Zogo.
Kumekucha.
Kati yao sasa.
Zogo kati yao. Akona nini?
We nani?
Sababu plan haikuwa, unajua plan haikuwa vile. Ah, okay, na shida basi. Vua jezi hapo, kaa pembeni. Utaingia.
Kibao kikamwita.
Ataingia wapi uwanjani?
Vua jezi, kaa pembeni wewe.
Ah.
Wewe simama, utaingia nafasi yake.
Ah,
No, hizi ndani ndani hizi hawana. Hizi yani hizi zimetoka Sports Arena. Saa hizi saa 4 asubuhi.
No.
Kwa hiyo nataka uniambie ni sababu ya kwanza mchezo.
Hizi habari. Nini? Ah, yaani, mimi naongea mwalimu. Unatumbuka. Unatumbuka bila mwalimu. Unatumbuka nini?
Juu ya nini?
Yaani juu ya nini? Wakati mimi ndio nimeuona mchezo.
Kwa hiyo baada ya dakika 45 hakurudi kipindi cha pili.
Umrudie nani? Wakati unatumbuka mbele unajua ule mwalimu alivyokuwa na jazba. Unamjua.
We mbona kodi yako hii nyepesi sana ya safari hii?
Kwa sababu ule mwalimu unamjua sikio.
Inafunguka tena, inafunguka kwa urahisi kabisa.
Ai, nyepesi sana bwana.
Mwalimu ana jazba.
Sasa umtaje tu.
Alinyimwa sabu tu akapiga kiti.
Kwa hiyo haikuwa kiwango.
Sio kiwango.
Si unajua unatupa mpya.
Mabishano.
Si tunazungumza sijui nini na nini.
Ah, nyinyi mko busy na kiwango wapi? Hapana, hii ilikuwa ni game plan yao.
Sisi tunaongea kiufundi zaidi Momo.
Yaani uko mmeingia kifundi zaidi.
Kwa hiyo za ndani kwamba mchezaji huyu alikuwa anazungumza kwa lugha gani pale? Kwa sababu nafahamu ana lugha mbili.
Malumbano.
Alikuwa anazungumza ipi ya nyumbani hapa?
Ah, wengi mwe wajua ajue English. Kwa hiyo wengi mwe wanazungumza Swahili yani.
Alikuwa anapiga hapa hapa.
Yes.
Kwa kama anaona teacher anazingua hivi.
Sasa wakati unajua hizi Simba na Yanga zilivyo. Ukiwa mpaka mna unajua ile unajua kuna mmoja alikuwa mhitaji zaidi wa kupunguza gap la point.
Point.
Sasa inapotokea mnaona mbona tena inakuwaje hii jambo hili? Kwa kuna kati na kwa mwalimu mwenyewe nafasi, sababu ndio watu wamezoea hivyo.
Ndio.
Sasa walimu wa kutoka nje wakija hapa wana misimamo yao tofauti na walimu wa Tanzania hawa wanakubali tu ataingia sijui nani atasema, ataingia nani atasema. Akaona he teacher akamwambia hey bro vipi? Nini? Na ule nini? Basi
Kwa hiyo akamwambia vua jezi. Wewe, nani wewe vaa jezi wewe ingia uwanjani eh.
ndio maana kwa alikuwepo uwanjani, kwa alikuwepo uwanjani, kwa alikuwepo baada ya kufanyika sabu, ule bwana alikuwa mtu wa mwisho kwenda kwenye bench.
Uwanjani.
Ah, alafu kulikuwa kuna kama mkutano fulani.
Ulikiona eh? Hii ndio Sports Arena wewe. Hii ndio Sports ya hapo unazipata mpya.
Sema mate chini wewe, hatari.
No doubt.
Lakini watu waliimezea hiyo. Wakatotea hii hapa ya BCB. BCB na nusu hapo.
Basi wewe mwalimu, basi maliza mwezi wa Ramadhani vizuri bwana wewe.
Kama siala nini wewe?
Basi inatosha.
Mwezi tunaomaliza leo Momo.
Inatosha bwana.
Punguza.
Inatosha.
Hivi lakini naye Morrison ni fundi, kwa nini anatembea na bisibisi?
Na hakika gani bisibisi labda kijiti tu kokota.
Huyu tumwache. Hii mimi ndio, yani mimi nakwambia mimi ndio hii ya nani ya sabu hii.
Eh.
Ah, hii ndio akali kali. Alafu unajua mtu wa jazba, unajua mpaka kukaa pale unajua alikuwa kakaa, unajua kwamba muone yule, yani tamani hata ameze yule jamani. Yani ya za ndani kabisa. Safari ikamkuta.
Ndio. Nilijua haiwezekani.
Kumekucha.
Lazima nilijua.
Hii ficha kaa nayo. Peni.
Yaani kocha safari inamkuta.
Ah.
Kweupe tu.